Kwa mara ya kwanza moyo wangu unahisi amani ya kweli. Labda ni kwa sababu nimeachana na kiburi na hasira vilivyonitesa kwa muda mrefu.
Shangazi Kidoti, msitu wa Shangaa ni wa hatari. Msitu wa Shangaa sio wa mchezo mchezo. Shangazi Kidoti, ukienda kule kitakachokuponya ni imani yako tu. Shangazi Kidoti, ukiwa na imani utafanikiwa. Safari njema.
Msitu wa Shangaa, kweli nitapata majibu? Lakini sauti hii mbona inanipa amani badala ya hofu? Kwenye maisha lazima upambane ili upate amani yako. Nitaingia vita vya imani, nitajipa nguvu, nitaingia msitu wa Shangaa, nitamaliza matatizo yangu yote kwa imani kubwa. Ee Mungu nisaidie.
Ah. Hakika mandhari ya hii jioni ya leo ni mazuri sana. Ona alivyo mazuri. Afu na kabaridi fulani hivi da. Mpaka la. Jamani, Mungu ni fundi. Ah, wewe. Angekuwa tu hapa ni binadamu angeumba hata mamiti yote. Au ni uongo? Mungu ni fundi aisee. Da. Yaani kuna wakati natamani hata ningeumbwa ndege na mimi nikawa napaa. Ili mradi tu siku iende. Ah. Yule ni nani mzuri vile? Ah. Mungu ni fundi kweli kweli. Aha. Ha? Kumbe ni Mama Farida. Mama Farida.
Abe. Habari yako shemeji? Mbona umedua? Jamani. Shemeji, velanda yangu mzima lakini iko nyumbani. Naongea na wewe. He, makubwa.
Hakika jioni ya leo imekuwa ni njema sana. Kumbe alichoniambia Veranda kilikuwa ni cha ukweli. Ah, ni kweli amependeza. Hongera yake.
Ah, karibu mgeni wangu. Sijawahi ona mwanamke mrembo na mzuri kama wewe katika kijiji hiki cha mchezo mchezo.
Baba Boy, umenisahau? Ni mimi Mama Farida. Jamani.
Ah, Mama Farida. Unataka kusema sabuni yangu niliyokupa ndio imekung'arisha hivi?
Baba Boy, yaani sio kuning'arisha tu, imebadilisha pia maisha yangu. Na ndio maana leo nimekuletea asante yangu.
Ah, asante sana Mama Farida. Na ninapenda uwe mteja wangu wa kudumu. Na pia ukitaka mafuta mazuri usisite kurudi.
Hakuna shida Baba Boy. Endelea kubariki watu na sabuni zako. Kwa heri.
Haya Mama Farida. Hii ni sabuni au kuna vitu vingine? Maana Mama Farida amependeza hivi. Inabidi nitafute sabuni za kutosha na vitu vingine kama mafuta akija ayakute ili kusudi azidi kumpendezesha zaidi. Kweli. Bidhaa zangu sasa hizi naona zitatisha kijiji kizima na hakuna duka lolote Ambalo atafikia bidhaa zangu ambazo naziuza hapa. Nitabaki kuwa baba boy katika kijiji hiki cha mchezo mchezo na bidhaa zangu. Hey.
Lazima kuna kitu. Hebu niambie, umeona nini leo?
Ah, Pingu. Leo bwana, kuna mteja wangu kaja dukani. Nilimuuzia sabuni zamani. Kaja kang'aa, kapendeza kweli, kafanana na malaika. Yawezekana ile sabuni ambayo nilimuuzia inafanya kazi Pingu.
Oh, sasa ndio maana uko hapa. Na kuhusu mtu kale je?
Pingu, usinitajie kabisa jina la huyo mtu, na ninaomba asije, maana anatisha sana.
Hapana, nilitamani aje hata kidogo nione unavyoogopa.
Pingu, unapenda sana masiara, badala ya kunisaidia kuuza unajifanya mpelelezi.
Kwa nini nimeshindwa? Siku nyingine nitakuwa tayari kwa ajili ya safari.
Odi.
Karibu. Unaonekana umechoka sana. Oh, pole sana. Umepotea njia?
Hapana,
Njaa na safari ndivyo vilivyonileta hapa. Usijali kuhusu kuumia.
Usijali, ngoja nikuandalie chakula. Unaweza kula sasa. Kingine, dunia ni kubwa sana, ila moyo mwema huifanya iwe ndogo. Kula kisha pumzika, sawa? Ama kweli dunia ina siri sana, ila moyo mwema huitambua roho safi. Najua kuwa we si binti wa kawaida.
Hata wewe sio mtu wa kawaida Ngara. Nilikuwa nikitembea duniani kote nikisikia hadithi zako.
We ni nani?
Mimi ni kiumbe wa asili. Nilitaka kujua kama una moyo wa huruma kwa wasiojiweza. Lakini jua kuwa nguvu zangu zinaweza kubadilisha hatima yako.
Sitasema sana, ila asante kwa kuja kwangu. Nini hatima yangu sasa?
Huruma yako ndio itakayokuwa ngao yako, na mimi nitakuwa kivuli chako nikikulinda usiku na mchana.
Unajua sikuwahi kufikiria kama nitapata nafasi kama hii.
Hilo unaweza likasemwa na kila mtu Pingu.
Kiukweli nimechoka kuwa mfanyakazi wa Baba Boy, nitaka zaidi na zaidi.
Pingu, hilo inawezekana. Wewe ni wa kipekee sana, nguvu unayo, inahitajika busara tu.
Basi nifundishe zaidi uwezo wa kuhisi nguvu zangu zikinizidi.
Pingu,
Niko Tayari kwa chochote zaidi ya nilivyokuwa nikifikiria.
Usiku huu ni mwanzo wa hadithi yako mpya, Pingu.
Huo msitu ni wa ajabu, raha yake haielezeki.